Wajifunze na wajue kitu gani. Na tunajifunza hata wakati ule Uamsho wa mwaka 1900 ambao tunausoma, wale watu, ule uamsho uliwakuta watu wakijifunza habari za Roho Mtakatifu ambao hawampati. Wanajifunza habari ya kunena kwa lugha, wanajifunza, wanajifunza, wanajifunza. Walipokuwa katika mafundisho na kujifunza, walipokutanika pamoja wanajifunza, hapo ndipo uamsho ulipotokea. Kwa hiyo pia uamsho kwenye mafundisho hapa pana msingi sana katika swala zima la uamsho. Sasa tulikwisha angalia maana mbalimbali 10 zinazoelezea uamsho, na sasa tumekuwa tukiangalia mambo makuu matatu. Bila shaka niliwaambia yako mambo makuu matatu yanayojenga ile maana. Kumbuka tuko kwenye maana pale pale, yako mambo makuu matatu yanayojenga zile maana. Zile maana zote zinachukuliwa kwenye mambo makuu matatu. Amina wapendwa. Yaani ukichukua ule ufupisho wake, wale mambo yote, zile tafsiri zote 10 ambazo tumezipata kutoka kwa watu mbalimbali, watumishi mbalimbali, waandishi mbalimbali, kamusi mbalimbali, zote zile zinajengwa katika mambo makuu matatu. Na tuliona jambo la kwanza, uamsho ni nguvu ya kutangaza habari za zamani. Uamsho, yani uamsho sehemu ya kwanza, kama nilivyoeleza, wakati wa uamsho Roho wa Bwana anatujilia kwa nguvu. Hicho ndio kitu cha kwanza kinachotokea kwenye uamsho. Roho wa Bwana anawajilia watu wake kwa nguvu. Roho wa Bwana anawajilia watu wake kwa nguvu. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 ule mstari wa 6 tunaona unasema, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa uamsho, pasipo Roho wa Bwana hakuna uamsho. Amina wapendwa. Yaani uamsho wowote lazima utahusisha na swala zima wa Roho wa Bwana kuajilia watu wake kwa nguvu. Hicho ndio kiini cha uamsho. Lakini kiini cha pili cha uamsho katika tafsiri zile zote, maana yake uamsho unatupa nguvu. Uamsho ni ile nguvu ya kutangaza habari njema. Uamsho ni nguvu ya kutangaza habari njema. Maana katika uamsho tunapata nguvu kwa ajili ya kutangaza habari njema. Matendo 1:8, mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Sema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ushahidi maana yake mtatangaza. Amina wapendwa. Kwa hiyo maana yake nguvu ya Roho Mtakatifu inapoajilia watu wake, maana yake inawafanya watu watangaze habari njema. Sasa leo tunakwenda kwenye lile jambo la mwisho la tatu ambalo litatuchukua pia karibu zaidi ya wiki moja au mbili. Jambo la tatu ambalo naweza likatuchukua zaidi ya wiki hapa, uamsho, wakati wa uamsho tunapokea badiliko kubwa na kuuishwa katika mahusiano katika maeneo makuu matatu. Kwamba uamsho tumesema ni uisho, uamsho ni ufufuo, uamsho ni watu wanauishwa, na unauishwa. Sehemu kubwa ya uamsho, uisho ule unagusa kwenye mahusiano. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uamsho ni kuuishwa au kufanya upya katika sehemu kubwa eneo la mahusiano. Ni kupokea badiliko na kuuishwa au kufanywa upya, kugeuzwa, unakuwa mtu mwingine katika eneo la mahusiano. Na mahusiano haya tunayaona tukiangalia kwenye Samueli wa kwanza ile ile inasema, na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa unageuzwa kuwa mtu mwingine kwenye eneo la mahusiano. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mahusiano hayo yapo katika maeneo makubwa matatu. Uamsho unagusa, unaleta ufufuo mpya, unauishwa upya kwenye eneo la mahusiano. Na mahusiano hayo yapo katika maeneo makubwa matatu ambayo ndio tutakuwa tukiangalia. Na mahusiano hayo tunayapata kwenye Mathayo sura 22 mstari wa 37 mpaka ule mstari wa 39. Mahusiano hayo tunayapata kwenye Mathayo sura 22 mstari wa 37 mpaka 39. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma hapa tunakuta kuna mahusiano. Sasa eneo la kwanza la mahusiano ni lile la mstari wa 37 ambao unasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Amina pendwa. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili na kwa roho yako, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo hapa tunaona kuna eneo la kwanza ni mahusiano kati ya wanadamu na Mungu. Kwa haya ndiyo mahusiano. Kwa hiyo kitu cha kwanza na cha msingi tunaposema uamsho unauishwa kwenye mahusiano yako na Mungu wako. Uamsho unafanywa upya kwa namna ya mahusiano yako na Mungu wako. Haya ndiyo sehemu ya kwanza, mahusiano yako na Mungu wako. Haya ndiyo sehemu ya kwanza. Mahusiano haya tunaona kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili awe na mahusiano naye. Amina pendwa. Yaani huo ndio uumbaji wa Mungu. Tunasoma Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tunaona Mungu anamuumba mwanadamu, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Amina pendwa. Kwa nini Mungu anamuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake? Ni kwa sababu ili awe na mahusiano. Mungu hakuumba wanyama kwa sura yake. Mungu hakuumba vitu vingine kwa sura yake, isipokuwa ni mwanadamu peke yake. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Haleluya pendwa. Mungu hakuhitaji kuwa na mahusiano na wanyama. Mungu hakuhitaji kuwa na mahusiano na bahari. Mungu hakuhitaji kuwa na mahusiano na vitu vyote alivyoviumba isipokuwa mwanadamu. Kwa tunaona mpango wa Mungu ni kwenye mahusiano. Sasa tunaposoma Biblia katika historia ya Biblia, Mwanzo sura ile ya 3, kilichoharibiwa pale kwenye Mwanzo 3 sio kitu kingine, ni mahusiano. Amina pendwa. Kilichoharibiwa kwenye Mwanzo sura ile ya 3 ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, ndicho kilichoharibiwa. Yaani ndicho kitu ambacho shetani anashughulika nacho mpaka leo kwenye mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Unaposoma Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 11, Mwanzo 3:8 mpaka 11, Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11 akasema, ni nani aliyekwambia ya kwamba uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Kwa tunaona hapa ndio mwanzo wa kuvunjika kwa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Amina pendwa. Na aliyeharibu mahusiano sio Mungu. Aliyeharibu mahusiano ni mwanadamu. Haleluya pendwa. Aliyevunja mkataba siku zote, anayevunja mkataba wa Sasa anamwita Adamu, Adamu uko wapi? Lakini Adamu anakimbia, anajificha. Na ndipo mwanzo wa kuvunjika kwa mahusiano. Mungu anataka ahusiane na Adamu. Aliyekimbia ni Mungu au ni Adamu? Tafadhali usijali, naomba nibadilishie piga mic. Nakausha sauti yangu. Kwa hiyo tunaona aliyesababisha mahusiano haya kukatika ni Mungu au Adamu? Ni Adamu. Maana hapo naona Adamu anakimbia, anamkimbia Mungu. Siku zote Mungu huwa anataka kukuza mahusiano kati ya Mungu yeye na wanadamu. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuja duniani kurudisha mahusiano yetu na Mungu. Ndiyo kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya. Yesu alikuja kuifanya kazi ya kurudisha mahusiano yetu na Mungu. Unapofungua Luka 10, Luka 19 ule mstari wa 10. Luka 19:10 nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana wa Adamu anarejea habari ya Adamu aliyekuwa wa kwanza kuyaondoa mahusiano na Mungu, na sasa Yesu amekuja ili kuyarejesha yale mahusiano yaliyopotea, yale mahusiano yaliyopotea katikati ya wanadamu na Mungu. Tunaona Yesu amekuja kuyarejesha, akaja kuyarejesha. Sasa katika eneo hilo tunaona wakati wote shetani yupo kwa ajili ya kuharibu mahusiano yetu na Mungu katika maeneo makubwa matano ambayo ndio tutakuwa tukiyazungumza wiki hii. Yako maeneo makubwa matano ambayo shetani alikuja kuharibu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na leo nataka nianze lile eneo la kwanza. Eneo la kwanza, tukilirejesha hilo eneo la kwanza, ni kazi kubwa tutakuwa tumeifanya. Amina wapendwa. Jambo la kwanza ambalo Yesu alikuja kulirejesha na ambalo shetani anapambana nalo kulifanya kwa wanadamu, eneo la kwanza ni eneo la mawasiliano. Haleluya. Unajua mawasiliano ndio kila kitu. Eneo la mawasiliano. Mawasiliano. Wewe unaona pale sasa Mungu anamuita Adam, Adam, Adam. Si mawasiliano yale?
Amen.
Adam, Adam, uko wapi? Adam anakimbia anajificha. Halo?
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Amen.
Kwa tunaona eneo la kwanza ambalo ni nyeti sana ambalo tunamhitaji Bwana ni eneo la mawasiliano.
Amina.
Tunaona kisha wakasikia sauti ya Bwana, huyo Adamu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiuone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia uko wapi? Adamu uko wapi? Maana yake Adamu anakimbia Mungu na Mungu anamfuata. Na nimesema ya kwamba kipimo kikuu cha kuonyesha mahusiano, kipimo kikuu cha mahusiano ni mawasiliano.
Amina.
Yaani hicho ndio kipimo kikuu ambacho kinachopima mahusiano kati ya mtu na mtu. Yanapimwa, kipimo kikuu wapendwa, ni mawasiliano.
Amina.
Kama watu walikuwa wamegombana, utajuaje kama watu hao wamepatana? Utawapima kwenye mawasiliano. Ukiona watu walikuwa wamegombana, hawaongei, wakianza kuongea, maana yake mahusiano yamerudi. Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kipimo cha kwanza cha kule ambacho tunamhitaji Bwana, hicho ndio kipimo kikuu, ni mawasiliano. Kwa hiyo tunasema ndio shida kubwa iliyokuwepo hata kwa wana wa Israeli. Shetani huwa anavuruga hapo. Mungu alipowaita wana wa Israeli, tunaona palikovurugika ni kwenye mawasiliano. Hicho ndio kitu cha kwanza tunakiona pale, ndio shida kubwa sana. Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 3 ile mstari wa kwanza. Unasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Maana yake hapakuwa na mawasiliano. Tuko sawa sawa?
Amina.
Hapakuwa na Kama vile taifa lilotenda haki, wasioacha sheria ya Bwana Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Halo? Kwa hiyo tunaona hapa shida ni mawasiliano. Wanajaribu kufunga kwa ajili ya kumtafuta Bwana, lakini wamekosea. Kama vile ambavyo hata nyakati za leo tunakosea. Unafunga na kuomba kwa ajili ya mahitaji yako wakati unajua uhusiano wako na Mungu wako hujakaa vizuri. Tengeneza kwanza uhusiano wako, ndipo utapata majibu ya maombi yako.
Amen.
Kwa tunaona hawa wanamtafuta Bwana, mawasiliano na Mungu wao, lakini network inakataa. Tuko sawa sawa? Network inakataa. Kwa nini? Unasoma ile Isaya 59 ndipo inapoeleza kwa nini network imekataa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Halo? Hapa nazungumza habari ya mawasiliano. Tuko sawa sawa? Masikio, sio jamani, ndio masikio ni mawasiliano. Kwa hiyo tunaona Mungu anaongea habari, tazama mkono wa Bwana haukupungua. Ngoja nikwambie, mkono wa Bwana haujawahi kupungua hata siku moja. Miujiza ya Bwana haijawahi kupungua. Uponyaji wa Bwana haujawahi kupungua. Baraka za Bwana hazijawahi kupungua. Kilichopungua ni sisi.
Mungu atusaidie.
Kilichopungua sisi mawasiliano.
Amina.
Anasema lakini, mstari wa pili ndio unatoa jibu sasa. Lakini hapo anasema hivi, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Mawasiliano. Halo, turejeshe mawasiliano na Mungu wetu.
Amina. Amen.
Mwambie jirani yako, mshike mkono jirani yako, mwambie rejesha mawasiliano na Mungu wako.
Mawasiliano na Mungu wako.
Wapendwa, kilichopotea hapa ni mawasiliano. Ndio kitu cha kwanza ambacho tumeanza kuangalia. Kumbuka tuko kwenye zile maana tu, hatujaingia kwenye somo lenyewe. Tunaangalia kuuishwa kwa mahusiano, uamsho. Bila kuuishwa kwa mahusiano na Mungu hakuna uamsho. Tuko sawa sawa? Bila kuuishwa kwa mahusiano na Mungu hapo hakuna, unajidanganya bure. Bila kuweka mahusiano yako vizuri na Mungu wako, bila kufufuka kwa upya kwa mahusiano yako na Mungu wako, hapo hakuna uamsho. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kanisa la leo tunashindwa kuona mkono wa Bwana kwa sababu tumepoteza mwelekeo. Kanisa la sasa tumepoteza mwelekeo, tunashindwa kuona mkono wa Bwana. Warumi 12:2 wasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza kwa ukamilifu. Maanake msifuatishe namna ya dunia. Kanisa tumehama kwenye nafasi yetu, shetani ametuchanganya, ametuondolea kwenye mahusiano na Mungu wetu kwa kuifuatisha namna ya dunia. Ndio maana anawaambia Warumi hakuna njia nyingine, ni kuhitaji uamsho wa kurudi kwenye mawasiliano na Mungu wako. Ndio anasema kama mpate, anasema kwamba dunia anasema bali mgeuzwe na kufanywa upya. Kufanywa upya ndio uamsho.
Amina.
Haleluya pendwa, haleluya pendwa, haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Kufanywa upya ndio uamsho wenyewe. Uamsho ni kufanywa upya, uamsho ni kuuishwa. Tuuishwe na kufanywa upya, tugeuzwe nia zetu, tugeuzwe maisha yetu, tugeuze jinsi tunavyokaa, jinsi tunavyoishi, tugeuzwe. Tunapogeuzwa tunafanywa upya. Ndio Paulo anawaambia Warumi kwamba mgeuzwe na kufanywa upya, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza Mungu kwa ukamilifu. Hapo ndipo kwenye mahusiano.
Amen.
Haleluya. Wangapi wananielewa?
Amina.
Nashukuru sana kama unanielewa. Sasa nataka kwa sababu muda wangu umeniishia. Mahusiano yetu na Mungu wetu yamevurugika. Ili kurudisha mahusiano yetu, tunataka turudishe kwa kufanya mambo makuu.
Matengenezo kwa njia ya toba na utakaso. Kwa njia ya toba na utakaso. Wapendwa, bila matengenezo hakuna uamsho. Asikudanganye mtu. Lazima tufanye matengenezo ili turudi kwenye nafasi yetu. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 3:19, Petro anaongea na wana wa Israeli, anawaambia hivi, 3:19 Matendo, tubuni basi mrejee. Maana yake mrejee, maana yake mrudi kwenye uamsho. Tuko sawa sawa? Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuwa ni nyakati za kuburudishwa na kuwako kwake Bwana. Tunawezaje kurejea? Huwezi kurejea katika hali yako ya asili bila toba. Lazima ufanye matengenezo. Kwa uamsho ni matengenezo. Sawa sawa. Fanya matengenezo na Mungu wako ili uamsho utokee. Bila matengenezo hakuna uamsho. Lakini jambo la pili, tunahitaji kurudisha mawasiliano yetu na Mungu wetu kwa njia ya kujiliwa na nguvu kwa Roho Mtakatifu. Haleluya wapendwa. Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa tunahitaji kurudisha mawasiliano yetu na Mungu wetu. Kwa hiyo maana yake ili uamsho utokee, maana yake lazima turudishe mawasiliano yetu na Mungu wetu, na yanarudi pale ambapo tumefanya matengenezo na Roho Mtakatifu anatujilia kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Tuko sawa sawa? Na Roho wa Bwana anatujilia kwa nguvu. Sasa tunapojiliwa na Roho Mtakatifu kwa nguvu, kitu gani kinatokea? Kuna mambo makubwa matatu nataka nikamilishe wakati Sound of Hope mkipanda hapa. Jambo la kwanza, tunapojiliwa na Roho Mtakatifu kwa nguvu, jambo la kwanza tunapata nguvu ya maombi. Tunapojiliwa na Roho Mtakatifu kwa nguvu, jambo la kwanza tunapata nguvu ya maombi. Tunaona ukasoma Mathayo, linganisha Mathayo 26:36 mpaka 41 na Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Linganisha mstari uone kitu ninachotaka kusema. Mathayo 26:36 mpaka 41. Hapa tunaona ukisoma kuanzia Mathayo 36 pale chini, Yesu anawachukua Petro, Biblia inasema Petro na wana wawili wa Zebedayo wanakwenda kuomba. Wakiwa pale juu katika maombi, Yesu anawafundisha kuomba, kufanya mawasiliano na Mungu wao. Amina wapendwa. Maana mawasiliano kwetu sisi ni maombi. Anawachukua kuwapeleka pale, lakini kilichotokea kitu gani? Wale watu walilala. Aliporudi tena, jamani, jamani, amkeni, amkeni, wale watu wakarudi wakalala. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakujiliwa na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaona kwenye Matendo ya Mitume, baada ya kujiliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaona watu wale wale wanaomba mpaka watu wanawadhania kwamba watu wamelewa. Oh, nataka nikwambie, nguvu, tukijiliwa kwa nguvu tutaomba.
Katikati.
Tunashindwa kuomba kwa sababu hatujajiliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Jambo la pili, tunaweza kuomba katika pia. Jambo la pili, tunapojiliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaweza kuomba katika mapenzi ya Mungu. Warumi 8:26. Tunapojiliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaweza kuomba katika mapenzi ya Mungu. Warumi 8:26. Paulo anawaambia Warumi kwamba hatujui kuomba ipasavyo, bali Roho mwenyewe ndio hutusaidia udhaifu wetu. Amina pendwa. Sisi ni wadhaifu kwenye kuomba, maana hatuwezi kuomba, huwezi kuomba katika mapenzi ya Mungu pasipo kujiliwa na Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu, tunaweza kuomba maombi yenye kujibiwa na Mungu. Haleluya pendwa. Tukijiliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tutaweza kuomba maombi yenye kujibiwa na Mungu. Tusimame pale tulipo, muda wangu umenikatikia hapo, lakini natamani sana tukamsifu Mungu. Leo tumwambie Bwana, ingia kwanza kwenye sehemu ya kwanza kwa dakika 2 Na wewe kwa njia nini? Kwamba jambo la tatu, mwambie Mungu, naomba, nahitaji kurudisha mahusiano yangu na wewe kwa njia ya mawasiliano. Nataka nirudishe mawasiliano na yangu mimi na wewe. Nipe Bwana nguvu ya kuweza kuomba, nipe Bwana nguvu ya kutembea. Haya ndio maombi ambayo yaombe kwa muda huu, usiombe kitu kingine. Hapo ndio kwenye kila kitu, maana kwenye maombi ndio kuna majibu yako. Basi karibu Sound of Hope, tuongoze kwenye uimbaji, tukasifu kwa muda wa dakika chache. Baada ya hapo turejee tukaingia kwenye maombi, na maombi yetu siku ya leo tukamwambie Mungu, tunaomba Bwana kutengeneza na wewe, tunataka tutengeneze na wewe. Alafu jambo la pili, Mungu tusaidie kurejesha mahusiano yetu sisi na wewe, na kurejesha mahusiano yetu sisi na wewe. Hapo ndio kwenye msingi wa mafanikio ya maisha yetu ya kiroho. Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Amina. Basi ni asubuhi njema, tunakwenda kumsifu Bwana. Haleluya. Tunaweza kupiga makofi namna hii. Haleluya.
Ajabu, haleluya.
Chukuliwa na dunia, tumeifuata dunia. Baba, tugeuze ili kuleta uamsho sasa. Geuza nia zetu, geuza nia ya kila moja, ili wote tukufuate wewe. Nia yako Baba na nia zetu Baba, tukapate kukufuata wewe. Lisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako, wasaidie kina mama, wasaidie kina baba, wasaidie vijana, lisaidie kanisa lako, tusaidie sote Baba, tusaidie Mungu wa majeshi, ligeuze kanisa lako. Hatimaye Baba, tunahitaji Bwana nguvu yako ya Roho Mtakatifu ikashuke na kututembelea. Nguvu yako ya Roho Mtakatifu ikatembelee Bwana, tembelea kanisa lako, tembelea watu wako, tembelea Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru wewe kwa ajili ya ibada hii ya Morning Glory ya siku ya leo, na waleta na watu hawa wanaotufuatilia sasa kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya mitandao ya kijamii. Bwana, naomba kukutana nao. Bwana, geuze nia zao, geuza nia ya kila moja, tugeuze Baba, ili tukufuate wewe, tuachane na mambo yote maovu yote na dunia yote tukaweze kuiacha. Baba, tunaomba Baba, turudishe mahusiano yetu nawe Mungu wa majeshi. Kanisa lako Baba, rudisha mahusiano yako na sisi Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Tukamtolee Bwana sadaka, na kisha baada ya hapo tutakuwa tunahitimisha ibada yetu. Twende tukatoe sadaka sasa, sadaka ya siku hii ya leo, ya siku ya kwanza ya wiki ya maombi yetu ya Morning Glory. Tukatoe sadaka sasa.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Baba, nalileta kanisa lako sasa tunapohitimisha ibada hii. Naomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Tembea na kila mmoja aliyefika hapa katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijahitimisha, unahitaji lolote, nyosha mkono wako pale ulipo na kwenda kukuombea pale pale ulipo, ili Mungu afanye kitu katika maisha yako. Baba, tazama mikono hii iliyonyooshwa sasa. Watu wako wana mahitaji mbalimbali. Tazama mabinti hawa, tazama kina mama hawa, tazama kina baba hawa, tazama vijana hawa, tazama Baba mikono hii, ndipo namsogeza kila mmoja. Baba, mikononi mwako, nikialika nguvu yako Bwana, kutana na mahitaji ya watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea mahitaji yako, pokea mahitaji yako ya kimwili, pokea mahitaji yako ya kiroho, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Na waleta hata hawa wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, na Baba, kutana nao, kutana na mahitaji yao sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye haki na utukufu, ndipo namsogeza kila mmoja wetu. Watu wako wanapoondoka mahali hapa, tembea na watu wako, na ileta na ibada ya kesho ya Morning Glory kama hii. Bwana, walete tena watu wako kama ambavyo Bwana amefanya leo na zaidi ya leo. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi yote mikononi mwako sasa, ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen. Basi nakukaribisha katika ibada njema, ibada nzuri ya Morning Glory ina yenye uamsho.